Katika kipengele ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifaulu na mashabiki wengi wamekuwa wakimpongeza ni swala la kuwa karibu na kutoa care kwa watoto wake. Diamond Platnumz kwa level aliyokuwa nayo ni mtu ambaye ana pesa nyingi, yuko busy na ila ana dedicate time yake kubwa sana kwa watoto wake. Diamond Platnumz anapenda sana familia yake, si tu watoto bali hata ukitazama namna ambavyo amekuwa akiishi na dada zake pamoja na mama yake, lakini pia na wadogo na ndugu zake. Hii imekuwa ni ishara kwamba Diamond ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuwapokea watoto wake kutoka South Africa, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan ambao hivi sasa tayari wako nyumbani kwake huko mjini Mbezi. Na Diamond Platnumz kama kawaida yake watoto wake wanapofika, swala la kupiga bata la hapa na pale huwa ni jambo la kawaida mno. Sasa kitu ambacho watu wengi kimewashangaza ni pesa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiiwekeza na kuitumia katika kuwafurahisha na kuwapa furaha ya kudumu watoto wake. Diamond Platnumz licha ya kuwa anagharamia masuala mazima ya masomo pamoja na kila kitu kwa watoto wake, vyakula na kila kitu, lakini wanapokuja Bongo, Diamond Platnumz huwa anawapeleka sehemu ghali kweli kweli, wanaenda kuenjoy, watoto wanafurahi, wana swim, lakini pia kula mavyakula na kuwafanyia shopping za kibabe kweli kweli. So Diamond Platnumz katika hili watu wengi sana wamekuwa wakimtazama katika jicho la tofauti. Wengine wanasema pengine kutokana na yeye Diamond Platnumz kwa kuwa alitokea katika familia masikini, familia ambazo anajua magumu ni yapi, na pengine amepitia katika familia yenye malezi ya single parent, yani ya mama mmoja ambaye ni Mama Dangote, na kwa namna ambavyo amekuwa akielezea historia ya maisha yake, ndio maana hataki watoto wake wapitie nyakati ngumu kama alizozipitia yeye, lakini pia anajaribu kuutengeneza upendo ambao hata yeye pengine aliukosa kwa namna moja ama nyingine. So Diamond Platnumz ni kioo katika mengi sana, na katika hili watoto wake wana enjoy na wako proud sana na baba yao, na ni watoto ambao wamekuwa wanaonyesha kabisa sura zenye bashasha za kumisi na kumpenda baba yao, na ndio maana mara nyingi umekuwa ukiona namna ambavyo Diamond Platnumz anatumia zaidi ya shilingi milioni 50 za Kitanzania katika kutumia tu na watoto wake ili tu aidumishe furaha kwa watoto wake, na ni jambo ambalo zuri haswa katika familia kulitengeneza misingi ya watoto kuelewa umuhimu wa mzazi ni upi, na hii pia inasaidia katika kukuza upendo baina ya watoto wenyewe kwa wenyewe pamoja na wazazi wao. So mimi nikwambie kwamba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili usipitwe na matukio na habari za kiburudani kama hizi, hakikisha umejiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi, lakini pia tuachie comment yako hapo chini, una lipi la kusema katika hili kwa Diamond Platnumz.